Tanzania kwa kazi anayofanya ndani ya Tanzania na mkoa wa Mara na wilaya Tarime na kata ya Nyakonga pamoja na vijiji vyake na vitongoji vyake. Napenda kumshukuru Mheshimiwa Mbunge Mwita Waitara kwa ushirikiano mkubwa tulionaye kuanzia kata, wilaya mpaka juu kwa rais. Na mimi pia napenda kuwashukuru kama diwani wa kata ya Nyakonga na mwenyekiti wa halmashauri ya Tarime DC ambaye mliniamini nyie wananchi wa kata ya Nyakonga, kikiwemo hiki kitongoji cha Nyangwe. Nikapata udiwani, nikaenda tena madiwani wakaona pia kwa heshima mlionipa, wakanipa heshima ya kuwa mwenyekiti wa halmashauri Tarime DC. Napenda kuwashukuru sana. Kwa hivyo siku tuliyokuja kwenye msiba wa mzee Gekobe hapa jirani, nyie ni washahidi. Mbunge aliweza kuongea na nyie. Alipoongea na nyie, mlimpa mapungufu yenu kwenye kikundi chenu cha maafa, mkamwambia mna upungufu wa viti na mkamwambia mna upungufu wa matenti. Aliponiita na mimi tuliongea na nyie, tukawa tumekubaliana kwamba hatuwezi kufanya vyote sisi, tutafanya kwa nafasi ya kitu kimoja. Tukabeba nafasi ya kununua viti 100, ambaye mbunge alisema atatoa viti 50, mimi nitatoa viti 50. Nyie ni mashahidi kama mna kumbukumbu. Na akasema kwamba hata nisipo kuja kuwakilisha vya kwangu, mheshimiwa diwani atakuja navyo vya kwangu na vya kwake atakabidhi. Sasa leo katika mzunguko wa vitongoji vyote vitatu ndani ya kijiji cha Magoto, nimeona kwamba nije na hivi viti niwakabidhi siku ya leo. Kwa hivyo naomba mpokee hivi viti 100 ambavyo vya mheshimiwa mbunge Mwita Waitara viko 50, na mimi mwenyekiti wa halmashauri pia diwani wa kata ya Nyakonga nitakabidhi leo viti 50 ambavyo vinakuwa jumla viti 100. Ahadi tunapokuwa tunaahidi ahadi, mimi waga nina ahadi za kweli kweli. Mimi sio kama wale watoa taarifa, waga nafanya vitu vya uhakika na ambavyo wananchi wanaviona.
Napenda kukushukuru sana katika kazi zako unazozifanya, pita kila sehemu, yaani kila sehemu unagusa, hauogopi hapo kuna mabonde, hauchagui hapa kuna nini. Yaani wewe ni mtu wa kujitoa bila kuamrishwa wala bila kuambiwa. Nashukuru kwanza, nikushukuru sana kwa hilo. Pia nipende kutoa shukurani kwa jinsi ulivyoitikia wito wetu wa kitongoji tulivyo na shida kwenye barabara, tulikulilia na wao ukasikia kilio chetu, hadi hapo kaja ukaleta barabara ambayo ilikuwa imekuwa kisiwa baina ya nani wapi Kebweye na Magoto. Hiyo barabara imetufaa sana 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 kwa maisha hasa hasa ya watoto wa shule. Ndio nilikwisha kutangulia kwamba tunabuni kutengeneza vivuko vya miti ambavyo vimeshatuozea kwa sasa hivi. Pia changamoto nyingine ambayo tunayo, hatuna hata sehemu ya kukalia mikutano, yani kama ofisi au uwanja wa kitongoji. Unakuta tunalandalanda tu, wakati mwingine tunaenda sana sana mashuleni ambapo sio kwenye kitongoji chetu. Tunaweza tukatoka hapa tu tukaenda kukalia kule juu kwenye kijiji ambapo tena.
Kitu cha kwanza tulianza na barabara. Tumefanikiwa kupata barabara mbili mpya. Kuna barabara ya kutoka Magoto kwenda Kebweye, kuna barabara ya kutoka Magoto kituo cha afya kwenda Nyakonga. Mnaziona mzioni? Kwa uongozi wangu mimi, tukisaidiana na mbunge, tukisaidiana na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tukaja tumeomba barabara zingine za kuunganisha vijiji kwa vijiji.
Tukawa tumeomba barabara ya kutoka Nyakonga inapita Magoto inaenda Kebweye. Tukaomba barabara ya kutoka Magoto kwenda Nyarero. Tukaomba barabara ya kutoka Keburu kwenda Ntagacha. Tumeomba barabara ya kutoka kituo cha afya inapita Ramboni kwenda Nyarero, kitongoji kile cha Kakendo. Lakini tumefanikisha kupata barabara mbili ambayo tutapata ile barabara, tutaona kwamba itaanzia kule Nyakonga itapita. Kuna daraja ambalo liko kwenye kitongoji hiki ambalo ni tatizo kubwa sana.